Chochote kilichoanza kina mwisho wake. Kuna uhai na kuna kifo. Wapo binadamu wengi ambao wanaamini wapo hai, lakini kumbe walishakufa. Utakapotazama video hii mpaka mwisho, nawe utagundua kama upo hai ama ulishakufa. Kifo kimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimwili na kuna kifo cha kiuchumi. Leo mimi nitakwenda kuzungumzia kifo cha kiuchumi. Wapo binadamu mbalimbali katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Wana uhai wa kiroho na wana uhai wa kimwili, lakini walishakufa katika uchumi bila wao wenyewe kujua. Kwa sababu natamani uweze kujua ikiwa wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wapo hai katika uchumi au walishakufa, leo nitakwenda kukuambia ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi ujue wewe ni moja kati ya binadamu ambao walishakufa kiuchumi bila wao wenyewe kujua. Kama umevutiwa na video hii, amini video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue wewe ni moja kati ya binadamu ambao walishakufa kiuchumi bila wao wenyewe kujua. Namba 1, wewe ni mwanadamu usiyekuwa na ndoto yoyote kwenye maisha yako. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, mwanadamu yeyote mwenye uhai huwa ana maono. Mwanadamu mwenye uhai wa kimwili anapolala huwa anaweza kuota ndoto mbalimbali, na kupitia ndoto hizo wakati mwingine hupewa maono na Mwenyezi Mungu. Lakini mwanadamu anapokuwa na uhai wa kiroho bado huwa anaweza kupata maono mbalimbali kupitia intuition, yani sauti ya ndani, au hata wakati mwingine anapokuwa amelala anaweza kupewa maono mbalimbali na Mwenyezi Mungu, kwani ndoto ni mlango mojawapo wa maono ambayo Mwenyezi Mungu hutumia kumtahadharisha mwanadamu ama kumpa onyo juu ya mambo yajayo. Lakini pia mwanadamu anapokuwa hai kiuchumi huwa anakuwa na ndoto ambazo anatamani kuzitimiza kwenye maisha yake, na asilimia kubwa ya vitu ambavyo anavifanya kwenye maisha yake vinakuwa na mlengo wa kuitimiza ndoto ambayo anayo maishani mwake. Kama wewe ni mwanadamu ambaye unaamini upo hai na hauna ndoto yoyote ambayo unatamani kuitimiza kwenye maisha yako, nikuhakikishie wewe ni mwanadamu ambaye umekufa kiuchumi, na ndiyo maana uchumi wako hauwezi kusogea mbele. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanikiwa katika maisha hali ya kuwa hana ndoto ambayo anaipambania kwenye maisha yake. Namba 2, wewe ni mwanadamu usiyekuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote ambayo yanahusu maisha yako. Moja kati ya sifa za mtu aliyekufa kimwili, hawezi kufanya maamuzi yoyote, kwani mwili wake unapokuwa kwenye jeneza, yeye anakuwa ni kiumbe ambaye kila kitu lazima afanyiwe. Ndiyo maana hata mwili wake lazima usafishwe na watu wengine. Ni sawasawa na mwanadamu anapokuwa amekufa kiuchumi. Mwanadamu anapokuwa amekufa kiuchumi huwa anaacha kila kitu kiende kama kinavyoenda, haijalishi uelekeo wa kitu hicho ni mbaya ama ni mzuri. Ni mtu ambaye hata katika wakati ambao alipaswa kufanya maamuzi sahihi ambayo yangeweza kubadilisha maisha yake, yeye huendelea kukaa bila kufanya uamuzi wowote. Hata wewe inawezekana fursa mbalimbali zimekuwa zikija katika maisha yako. Kuna mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kwenye maisha yako ambayo kama ungeyafanyia maamuzi ungeweza kupata mabadiliko chanya kwenye maisha yako, lakini kwa sababu hauwezi kufanya maamuzi, wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamekufa kiuchumi, kwani uchumi mzuri wakati mwingine huwa unategemea maamuzi ya mtu binafsi. Namba 3, hauna uwezo wa kuchukua hatua pamoja na kuwa unajua ni kitu gani cha kufanya. Unajua, moja kati ya siri ambazo unatakiwa kuzijua na kuziweka akilini, hakuna maiti inayoweza kusogea kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mwanadamu anapomaliza uhai wa kimwili huwa analazwa kitandani ama kuwekwa kwenye jeneza, Na huo ni wakati ambao hauwezi kupiga hata hatua moja. Moja kati ya mambo ambayo natamani kila anayetamani mafanikio aweze kuyajua na kuishi nayo ni kuwa pindi mwanadamu anapokufa kiuchumi huwa hayupo tayari kuchukua hatua, na kuna wakati hachukui hatua sio kwa sababu hajui ni kitu gani cha kufanya. Kuna muda ambao anakuwa anaelewa kabisa, nikifanya hivi lazima kuna kitu fulani kitabadilika kwenye maisha yangu. Pamoja na ujuzi wa mambo mengi, lakini bado anakuwa amekaa tu, ni kama mtu ambaye tayari uhai wake wa kimwili umetoweka. Wapo watu wengi ambao wamesoma, wapo watu wengi ambao wana ujuzi kwa sababu ya uzoefu mbalimbali ambao wameupitia kwenye maisha yao, wamejifunza kupitia kwa watu wengine, lakini pamoja na kuwa wanajua ni vitu gani ambavyo wakivifanya kwenye maisha yao vitaleta mafanikio, lakini bado hawachukui hatua yoyote. Mafanikio yanaendelea kubaki katika fikra zao na wanajikuta wanamaliza muda wa kuishi katika uso wa dunia bila kuchukua hatua yoyote ambayo ingeweza kuleta mabadiliko chanya kwenye maisha yao. Inawezekana hata wewe ni moja kati ya wafuatiliaji wetu ambao umekuwa ukitufuatilia kuanzia zamani. Tumekupa siri mbalimbali za maisha, lakini huwa unaendelea kusikiliza tu na hakuna hatua yoyote ambayo umeichukua kwenye maisha yako. Ipo mifano mbalimbali ambayo umeiona kwa ndugu, rafiki na jamaa zako. Kuna vitu walifanya wakafanikiwa, lakini wewe umekuwa kama kipofu. Hakuna maamuzi yoyote ambayo unayafanya pamoja na mengi ambayo unayaona kwenye maisha yako. Ninakwambia, kama wewe ni miongoni mwa binadamu hawa, natamani ujue kuwa ulishakufa kiuchumi bila wewe mwenyewe kujua. Namba 4, wewe ni mwanadamu ambaye unaogopa kuthubutu kufanya vitu kwa ajili ya kutimiza ndoto yako kwa sababu unaogopa kusemwa vibaya na watu wengine. Kwanza kabisa ni vema ukajua hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusemwa vizuri na kila mtu. Wapo watakao kusema vizuri, lakini wapo watakao kusema vibaya. Ni marehemu peke yake ndiye anayeweza kusemwa vizuri na kila mwanadamu. Ukiona wewe ni moja kati ya binadamu ambao wanataka kusemwa vizuri na kila mtu, ina maana unajiua wewe mwenyewe. Lakini ukiona unaogopa kuthubutu kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaendana na ndoto ambayo unayo kwenye maisha yako, basi ujue wewe ni mwanadamu ambaye ulishakufa kiuchumi bila wewe mwenyewe kujua. Na kama utaendelea kubaki kwenye jeneza, basi utajikuta unaendelea kuwa maskini, hauwezi kutimiza ndoto zako mpaka siku utakapomaliza muda wako wa kuishi katika uso wa dunia. Na ndiyo maana mara nyingi kila ambacho unatamani kukifanya unajiuliza, watu watanionaje? Ama watu watasema nini kuhusu mimi? Ama watu watanifikiriaje? Kwa sababu ya fikra hizo, ninakuhakikishia wewe ni moja kati ya wanadamu ambao hawatakaa wafanikiwe kwenye safari ya maisha yao, kwani mafanikio yanahitaji mtazamo binafsi, yani ufuate kile kitu ambacho unakitazama wewe bila kujali binadamu wengine watasema nini kuhusu wewe au watakuonaje. Namba 5, wewe ni mwanadamu ambaye hauna mtazamo binafsi kuhusiana na maisha yako. Mara nyingi mitazamo yako inatokana na mkumbo kutokana na jamii ambayo unaishi. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kuna makundi mawili ya wanadamu. Kuna wanadamu ambao wanaitwa natural man. Hawa ni binadamu ambao wanaishi asili yao. Ni watu ambao huwa wanakuwa na mitazamo yao. Ni watu ambao hata aina ya maisha ambayo wanaishi wanapenda kujitofautisha na watu wengine. Kwa kifupi, ni binadamu ambao hawapendi kufuata mkumbo. Lakini kundi la pili la wanadamu wanaitwa conventional man. Hawa ni wanadamu ambao wanapenda kuishi kwa kufuata mkumbo, yani wanapozaliwa tu wanaanza kuiga jamii zao zinaishi vipi, na wao wanaishi kama jamii zao. Kuna wakati wanaweza kujikuta wanaishi katika upotofu uliopotoshwa na jamii nzima, lakini kwa sababu jamii imezoea hivyo, na wao wanakuwa hawana maono binafsi ndani yao, hawajiulizi, hawawezi kufikiria kwa ufanisi kama kitu ambacho kinafanywa na jamii nzima ni sahihi ama si sahihi. Mara nyingi binadamu hawa huendelea kuziishi mila, tamaduni za jamii zao, hata kama ni tamaduni ambazo zinawafunga, zinawazuia kufikia malengo yao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama wewe ni conventional man, Ni vigumu sana kufanikiwa. Lazima maisha yako yatafanana na watu wengi wa jamii ambayo unaishi. Na hebu tazama katika jamii yako, asilimia kubwa ya wanadamu wanaishi maisha ya aina gani? Utakuta ni maisha ambayo yanafanana. Lakini kama wewe utakuwa natural man, yani utakuwa na mtazamo wako, lazima maisha yako yatatofautiana na binadamu wa jamii yako ambayo unaishi nayo. Na mara nyingi maisha yako lazima yatakuwa bora kuliko maisha ya binadamu wengine. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapo. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo. Na katika video ijayo nitakwenda kukwambia ni namna gani ya kufufuka katika kifo cha kiuchumi na kuwa na mafanikio kuliko binadamu wengine. Asante, bye, nikutakie wakati mwema.